Rumurutians, it's your girl Fatu. So leo tuko hapa na Mheshimiwa Sammy. Najua tuko na maswali kuhusu mheshimiwa wetu MCA wetu Jowie and tuomba uclarify.
Okay, thank you. It's true. Tuko na hiyo problem, kuna noma ndio, lakini ningependa kuclarify. Jua ukisikia stories za mambo ya prison, wasee wanakuwa na panic mode, lakini ukweli wa mambo ni kwamba prison is just like any other place. In one way or the other mtu anaweza jipata pale. So coming to the case of Honorable Jowie ni kwamba alikuwa na issue na court, eh? He had a case fulani alikuwa amekuwa summoned, lakini due to unavoidable issues, kwa zingine ambazo zingeweza kwa sababu singeweza kuepukika, aliweza kuabscond the appearing in court, eh. Na hiyo siku alikuwa amealikwa na Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kule kwenye ikulu Nairobi. So alikusahau tu, binadamu pia usahau, na by the time now ignorance is no defense pia kwa sheria. So jaji alitoa warrant of arrest na akabambo jana akadikuwa denied bond, so ataappear next week maybe through his lawyer, atafile application on Monday, ndiposa at least aweze kuappear in court, asomewe mashtaka yake, aweze ku comply with the court decision ya yeye kuwa under remand, because I went together, so today nilienda huko na with friends, tumemcheki hapo Rumuruti GK prison remand. Ako in good health, he is happy. Of course I even know not very happy kwa sababu ako under confinement, but at least he was able to clarify. So tungependa tu kuambia wasee, mimi kama former MCA contestant ama contestant hapa hivi Rumuruti Township Ward, kwamba mheshimiwa, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea, lakini let us tuondoe witch hunt. Hakuna mambo mbaya vile sana. Yeah, the guy is ready na anaheshimu mahakama, so let us pray for him and I know mambo zote itakuwa sawa.
Okay. Kwa hivyo huku nje inasemekana ati aliiba pesa ya watu ndio maana ako ndani, ni kweli?
Some might be allegations, but something I can't like to discuss something before a matter before court, because this what we are doing is in the court of public. What you are telling me, it is in the court of public opinion. Lakini yeah, kumekuwa na cases amekuwa pass through, lakini with time we shall just wait for the verdict of the court and then we come to understand, tujue mbivu na mbichi, kwa sababu kuna allegations nyingi that kumekuwa na issues to do with lack of paying of his suppliers after distributing tanks and cooking cylinders, eh. Lakini hakuna watu wamejitokeza as per se from it, just ni kama rumors tu kwa mtaa, lakini kenye iko before court, what I know right now is contempt of court, contempt of court, not appearing in court. But I wouldn't like to cast aspersion ama kufanya speculations of something that is not there and a matter and or even commenting on a matter before court. It is unconstitutional to discuss something that the details of a case before court.
Okay, nimeshukuru sana mheshimiwa. So that's it for now. Like, subscribe, share Legacy TV. See you.